Katika makala mengine tena ya Leo Nyanjani, hii leo kutoka kaunti hii ya Kisumu, mgeni ambaye anatupambia makala yetu ni Richard Dick Ogendo ambaye ni mfanyi biashara katika kaunti hii na pia ni mdadisi wa kisiasa na pia ni mtu ambaye anahusika katika maswala ya vijana, mtu ambaye ameweza kushughulika na miradi mingi ya vijana na ili kuwapa motisha, na atapata kutujuza mengi kuhusu swala hilo na pia swala na kutathmini swala la siasa katika eneo hili la Kisumu na Nyanza kwa ujumla. Tukianza na swali la kwanza, tukiangalia siasa hapa Nyanza ama Kisumu, kwa mtazamo wako unaweza sema siasa iko vipi?
Ni kama watu wetu wa pande huu Western ndio wanaamka sasa kujua kwamba silaha yetu ni kura. Kwa hivyo kipindi kile tukiwa tukitembea tukitafuta kuandikisha watu wapya, idadi ya watu ilikuwa juu sana, kwa sababu watu wengi sana hawakupiga kura kipindi cha 2013. Lakini sasa naona namba zao zimeenda juu. Wanahusika, vijana wanahusika kwenye siasa. Kwa hivyo nina uhakika vile tuliona our experience wakati huo, hiyo kazi tuliona kama watu wamejitokeza kabisa. Naona kama wana hiyo hunger, unaona, wana hiyo njaa ya kuhusika kwenye ile kazi. Uongozi hapo mbeleni ilikuwa imetengwa kwa watu wazee. Vijana wakiambia watu watakuwa leaders of tomorrow, lakini wamengojea, wanaona wazee hawaendi nyumbani. Tomorrow yao wameamua ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Sasa si makosa yao, kwa sababu uongozi sio kwamba mtu atakupa, lazima ung'ang'anie ile nafasi yako. Kwa hivyo vijana wameona wametengwa miaka mingi na wameamua sasa watatoka nje. I think they're doing a good thing. Mimi nawahisi watoke. Nina uhakika kwamba utaongezeka na milioni kadhaa, sana sana vijana wanahusika sana kwenye siasa sahihi. Ninaamini idadi itapanda kabisa, lazima ipande.
Kuna baadhi ya wabunge hapa Nyanza wameshutumiwa ni mtu wa upinzani, ako chama cha CORD, muungano wa CORD ama ODM, lakini kidogo mguu moja ako upande wa serikali. Wabunge kama hao ama viongozi kama hao, ungependa kusema nini kuwahusu? Na je, ni nini ambalo linachangia kidogo waegemee upande ule mwingine licha ya wao kutofuata ama licha ya vyama vyao kuwa na sera ambazo zinawaambia mnafaa kupaswa hivi na hivi?
Ni pesa tu. Watu wengi wanaenda kwa siasa kutengeneza pesa, not to represent their people. Unatoka pale wewe ni mtu mzuri, lakini ukifika pale unaambiwa wewe kuja tukutengee. Wanatenga milioni kadhaa, wanatenga brown envelopes, alafu wanahama. Ni makosa, lakini sio kwamba tumeisha. Tutawatoa wale watu wa nini, watu wa kuamini kwamba demokrasia lazima isisitishwe, watapatikana tu. Serikali tunayo, tuko na devolution. Kwa mfano hapa Kisumu County tuko na serikali ya Jack Ranguma. Ukitaka kufanya na serikali, fanya na Jack Ranguma.
Ukiangalia hapa Kisumu, wacha tuzungumzie maeneo bunge ambayo yako karibu na jiji. Kuna Kisumu Magharibi, Kisumu Mashariki na Kisumu ya Kati, Kisumu Central. Hapa tulipo sasa hivi ni eneo bunge ambalo linaongozwa na Ken Obura kwa sasa. Labda ikifikia mwaka wa 2017, sijui unaona kama kutakuwa na mabadiliko?
You cannot claim you're working for your own people, yet unafanya kinyume ya matakwa yao. Ukichaguliwa kama upinzani, wewe kuwa pale pale upinzani. Serikali hii ya Kenya, constitution Ya Kenya inakubali serikali na upinzani. Kwa hivyo serikali ikichukua wale wapinzani wote, tutabaki bila demokrasia. Tutabaki na pati moja kama siku enzi za KANU. Kwa hivyo ukichaguliwa uwe mwana wa opposition, we kaa pale pale mpaka siku opposition itachukua serikali.
Hapa Kisumu Central, ni nini labda unaona kinahitajika sana ama huduma zipi zile services zenye unaona labda uongozi ambao utakuja baada ya uchaguzi ujao, iwe ni aliyekuwa atarudi ama mtu mwingine atakuja atashinda kura, unaona labda ni nini wakazi wa eneo bunge hili wanahitaji sana kwa dharura?
Sana sana tunahitaji good leadership ili watu wawe na access. Watu wanahitaji sana education ili wajue ni nini inaendelea. Kuna vitu vingi serikalini huwezi saidika kama hujui kwamba unaweza pata usaidizi kule. We need information ambapo hatupati. We need jobs. We need good healthcare. Vijana wanataka kazi, hatuna kazi. Tunataka security. Tunatembea tukiangalia nyuma, tunaogopa, tunahofia.
Kwa sasa tukiangalia, tunaona kuna viti ambavyo kidogo mwaka ujao kutakuwa na upinzani mkali, eh? Siasa zitachacha. Kuna baadhi ya watu ni kama hawakuelewa ugatuzi ni nini, hawakuelewa viti fulani, gavana anapaswa afanye kazi gani, seneta anapaswa afanye kazi gani, mwakilishi wa wodi yule MCA, mwakilishi wa kike, na labda ndio ndiposa tunaona kila seneta sasa anataka kuwa gavana. Unaona labda ni nini linachangia hilo kutukia?
Kitu kizuri lazima kigombaniwe. Kitu kizuri kama tuseme devolution imefanya watu wengi sasa wakawa na interest kama hii kiti ya ugavana. Inafanya watu wengi kama senator wanarudi kung'ang'ania ugavana. Anaona wakati huu Kisumu sio Kisumu peke yake, sio Siaya peke yake, nchi nzima. Seneta wengi. Wana Nairobi kule, yule jamaa anaitwa Sonko anataka kuwa governor. Naona Siaya Orengo anataka kuwa governor. Naona Meru Kiraitu Murungi anataka kuwa governor. Hao wote ndio walikuwa senator. Naona huko dini Kakamega Khalwale anataka kuwa governor, sijui Bungoma. Sasa hii kiti ya governor ni serikali. Na serikali lazima igombaniwe. Kinyang'anyiro itakuwa ni kali 2017. Watu wengi hawakujua ugavana, umuhimu wa ugavana. Ndio wanaelewa sasa hii. Wanajua ule governor ni president. Sasa ndio wanaelewa sasa hii kweli hii kazi nilichukua sio haina maana kama hii kazi ya governor.
Rais Uhuru Kenyatta amepata kuja hapa Nyanza ama Kisumu zaidi ya mara tano, ama amekuja kama mara tano hivi, na naibu wake Ruto pia amekuja mara kama mbili, na hata nakumbuka wakati wa mwisho alikuwa pale Bondo. Labda unaona wao kuja eneo hili ni nini, ama labda interest yao ni nini kinachowavutia waje hapa, na je, msaada ama ile msaada umekuwa wakitoa kama serikali, unaona labda pia itachangia kwa wao kupata idadi ya juu ya kura ikilinganishwa na wakati uliopita?
Rais ama deputy wake wanaweza kuja mara kadhaa hapa sehemu hizo Nyanza pia ni Kenya. Kwa hivyo they have the right to come here.
Wakazi wa eneo hili la Kisumu mjini, eneo bunge la Kisumu ya Kati, Kisumu Central, wengi wao wafanyabiashara so wanatoa ushuru kwa kaunti, serikali ya kaunti, na pia mbunge wa eneo hili pia akihusika katika mchango wake katika kama kiongozi. Kuna barabara kama hii ambayo inatoka Kondele mpaka pale katika kituo cha mafuta cha National Oil pale kituo cha basi stage pale, lakini kuna sehemu fulani hapa katikati kidogo imeharibika na ni barabara ambayo imekaa hivyo kwa muda.
Msimu kama huu wa mvua tunapata magari yanaharibika, waendeshaji pikipiki wanaanguka, ama magari yakipita kwa kasi wanamwagikiwa na maji chafu, labda mbeba abiria. Labda unaona huduma kama hizo, wakazi wa hapa ile wanapata haki yao ikilinganishwa na ile ushuru ambao wanatoa kwa serikali ya kaunti?
Naona kama hii barabara Kondele, Kibuye town, ni kama serikali yetu imelala. Tumelala kabisa fofofo. Hiyo ni barabara ya maana, yenye maana sana. Ni serikali hii ndio ingeanzia nayo hiyo barabara. Hiyo barabara inakuwa na jam siku hizi. Kisumu inaendelea. The private sector inaendelea, inazidi kupanuka. Lakini what is letting us down is the government.
Shukran sana mtazamaji wa runinga ya KTN, na imekuwa ni makala ya Leo Nyanjani, na mgeni wetu hii leo amekuwa ni Richard Dick Ogendo ambaye ametupa tathmini, amepata kutuelezea mawili matatu kuhusu swala la uongozi wa Nyanza, kuhusu swala la baadhi ya viongozi ambao licha wao kuwa katika upinzani, ni nini kinachowavutia pia kuegemea upande ule mwingine wa vyama pinzani. Akapata kutuelezea kuwa mtazamo wake ikiwa serikali au Rais Uhuru Kenyatta ikifika wakati wa kuwania kiti cha urais mwaka 2017, kama atapata idadi ya juu ya kura ikilinganishwa na mpinzani wake ambaye chama cha CORD kitachagua. Na pia amepata kutuelezea kuhusu eneo bunge hili la Kisumu ya Kati na vitu ambavyo wakazi wa eneo hili wanahitaji ama mabadiliko ambayo labda wangependa kuona na jinsi ambavyo pia serikali ya kaunti ya Kisumu ingepaswa kufanya kazi. Richard, tumeshukuru umeweza kutupambia makala yetu na umetufahamisha mengi, na tunajua watazamaji wamepata kunufaika na wanajua ni nini wanapaswa kufanya itimiapo mwaka huo wa 2017 wakienda kupiga kura. Kutoka kwangu mie Victor Ogale na mwenzangu Nicholas Mburu naye Philip Orwa, sina la ziada ila kurejesha studio.